Kwa majina, mimi naitwa Mzee Machungwa. Mimi naongea maneno kuhusu vile nchi yetu inaendelea. Kuna maneno mi nataka kuelezea ama kuambia wakulima wetu wa humu nchini. Serikali iko na mpangilio ya kuanza kutax wakulima wetu hapa nchini. Wakulima wa majani chai, wakulima wa miwa, wakulima wa kila kitu wataenda kutoa tax kubwa sana. Mimi ila kitu mimi nauliza hii serikali ni kwa sababu gani mnataka kuintimidate wakulima ambapo mnaendelea kusema ya kwamba wataenda kutoa 5% kwa kila mia? Hiyo ni pesa mingi sana bwana. Na mnaona vile wakulima humu nchini wanaendelea kuteseka, wakulima wa mchele, wakulima wa ngano, eh? Wanaendelea kuteseka bwana. Na hii ni Januari 2024, wazazi wengi wanaendelea kunini kupeleka watoto shule, na ilhali mnatuambia ya kwamba mnaenda kuwakata tax. Hata kuna mpangilio kutoka huko juu, inasemekana ya kwamba machief wataenda kupita kwa kila location yao kuandikisha kila poma, muko na ng'ombe ngapi, muko na kuku ngapi, eh? Muko na kondoo ngapi, muko na mbuzi ngapi, muko na kuku ngapi. Pia wakulima wa miwa, wa majani chai, na nyinyi pia mjipange, kwa maana serikali iko na mpangilio mbaya, wanaenda kulipisha tax, na hiyo tax ndio mnaona inaendelea kusumbua wananchi wetu hapa nchini, eh? Wale wabunge walipitisha finance bill na house levy, na ndio wanaenda kutax raia wa humu nchini. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema wakulima popote muko muendelee kujipanga. Wakulima kutoka Western, wakulima kutoka Nyanza, wakulima kutoka huko Central Province, wakulima wengine kutoka Rift Valley. Kwa hivyo muendelee kujipanga. Serikali iko na mpangilio kutoka huko juu inaenda kutaksi wakulima bwana. 5% kwa kila mia, hiyo ni pesa mingi sana. Na ile kitu mimi nauliza swali, hii serikali, hii pesa inaendelea kutaksi wananchi inapeleka wapi? Na hatuoni maendeleo. Watoto ndio wamefungua shule, mnasikia pesa hakuna. Wabunge ndio walikuwa wanatoa taarifa jana kwa press conference, wanasema ya kwamba pesa ya CDF bado haijatumwa, ile inafanya maendeleo katika kila constituency yetu hapa nchini Kenya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii serikali inaendelea kuintimidate raia wetu, inaendelea kusumbua raia wetu. Sasa raia watatoa pesa wapi? Wanaenda kutaksiwa, eh? Mimi nauliza swali, CS wa agriculture, mimi nakuuliza swali Bwana Mithika Linturi, mimi nakuuliza swali, raia watatoa pesa wapi? Wanaenda kutaksiwa, ikiwa mnaenda kutaksi mpaka kuku huko nyumbani, eh? Mnaenda kutaksi hata kunguni, eh? Mnaenda kutaksi hata mende, eh? Mnaenda kutaksi hata paka, eh? Mnaenda kutaksi hata chigas, ule mtu amekuliwa chigas, eh? Hii ni Kenya gani bwana? Hii ni Kenya gani, eh? Nauliza swali wa Kenya, hii ni Kenya gani bwana? Ni Kenya gani hii tuko bwana, eh? Wakulima wanaweza enda kutoa tax ya nini 5% kwa kila mia? Pesa iko wapi bila wananchi wanaendelea kulia namna hii bwana? Na nyinyi mnatuambia ya kwamba ati mnaenda kukata tax, eh? Kama wewe ni mkulima ujue ya kwamba uko hali hatarini, kwa sababu ng'ombe zitahesabiwa, eh? Ng'ombe zitahesabiwa, mbuzi zitahesabiwa, kondoo zitahesabiwa, kuku zitahesabiwa, mpaka mende wale wako kwa nyumba watahesabiwa, eh? Wakulima wa waru, wale wakulima wa cabbage, eh? Wale wakulima wa vitunguu, wakulima wa nyanya, wakulima wa mchere, pesa ziko wapi? Ilhali mnatuambia ya kwamba serikali iko, eh? Serikali gani? Mimi nauliza hii ni serikali gani? Serikali gani hii? Hii ni serikali gani? Mimi nauliza wa Kenya, wakulima wa majani chai, hatujawahi ona hii maneno. Wakulima wa miwa, wakulima wa mchere, Na wale mnafuga kuku, ng'ombe, kondoo, mbuzi na vitu zingine mpaka mende kwa nyumba sitaenda kutakiti, wanaenda kutoa tax. Jameni, hiyo ni swali mimi nataka niulize hii serikali. Hii ni serikali gani? Mimi nauliza wananchi, hii ni serikali gani? Ni serikali gani hii bwana? Serikali gani hii? Mnaona maisha inasumbua raia. Mnaona rais maisha imeanza kusumbua watu wetu. Watoto wamefungua shule, school fees hakuna. Wazazi hawana pesa. Wamefinyika maisha, nyumba ndio hizi wanalipa kila kitu bwana. Sasa mnatuambia ya kwamba nchini Kenya tuko sawa sawa? Hapana. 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 Mimi nimekataa kabisa. Mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Na nitaendelea kukataa na nitaendelea kusema. Asanteni sana.